Yes, mtazamaji wa Bwigane TV, niko mtaa ambao umezalisha vipaji vikubwa sana hapa barani Afrika, Tanzania kwa ujumla, lakini visiwani Zanzibar. Moja kwa moja niseme hivyo, huu mtaa unasadikika ndio umetoa nyota wakubwa wanaochezea mpira klabu za Simba na Yanga, lakini pia timu mbalimbali ambazo zinacheza. Na hapa kamera ikirudi hivi kidogo, unamuona kijana ambaye dili liko done kabisa pale ndani ya klabu ya Young Africans, japokuwa anainama chini anainama chini, lakini tupo mtaani kwake bwana hapa visiwani Zanzibar. Tuzungumzane, tuko na Shekhan, umsikilize machache yale ambayo tutazungumza siku ya leo. Shekhan, kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Bwana, kwanza nikupongeze kwa kujiunga rasmi na klabu ya Young Africans, hilo likiwa ni la kwanza kabisa, kwa sababu tumesafiri tukasema ngoja tuje kukupa pongezi zako.
Thank you.
Tuzungumze sasa hapo. Wakati uliposikia kwamba sasa Shekhan na kwenda kusainiwa na klabu ya Young Africans au tetesi zilivyoanza tu, ulikuwa kwenye mudi gani na ulikuwa kwenye hali gani hapo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka sasa hivi kuwa hai. Tetesi zilikuwepo na nimesajili Yanga na nilifurahi sana kupata fursa kama hiyo, timu kubwa Yanga, na nikaikubali kusajili Yanga.
Na uliposikia hivyo ulikuwa natamani kujua hali uliyokuwa nayo wakati unatoka mazoezini au alikukuta wapi? Yaani taarifa hiyo ya kusajiliwa ilianza vipi na ilikukuta wapi?
Taarifa hiyo ilipoanzia ilinikuta yani namalizia mechi ya mwisho kabisa ya ligi ya Zanzibar kwa raundi ya kwanza. Ilikuta nipo Pemba. Na nikafurahi sana maana namaliza ile mechi ya mwisho na nasikia tetesi hizo hapo kwenye mtandao na nikafurahi sana, kiufupi nimefurahi sana.
Kwa kumbe ulianza kuzisikia kwenye mitandao kabla ya wewe mwenyewe kupigiwa simu au kuambiwa.
Mwenyewe kabla kujua nilikuwa nimepata kwenye mtandao nikajua, na kweli ile siku ile namaliza usiku nikapigwa simu. Ndo siku ya pili nikafika hapa kutoka Pemba mpaka hapa. Siku ile ile nikasafiri, kiufupi siku ile ile nikasafiri kwenda kukubaliana na Yanga.
Okay. Hatimaye dili likakamilika.
Likakamilika.
Hongera sana. Tumezungumza na watu mtaani kabla ya kufika kwako. Kila mmoja amesema Shekhan ni kijana yani ambaye kila mtu ameappreciate. Yani kila tuliyezungumza naye anakuambia sisi tunamtakia maisha marefu na mpira mwema, kwa sababu wanasema ni mtu wa tofauti sana. Unadhani wewe uko tofauti vipi mpaka mtaa mzima unakukubali? Yani tuseme kama Zanzibar nzima imetokea kukupenda.
Yani kifupi kwa na kuishi na watu vizuri, yani wengine naishi nao kama kaka zangu, wengine kama ndugu zangu, wengine kama rafiki zangu, ndio maana unaona paka hivyo wanaposema wenyewe. Sasa wapo sahihi.
Sawa, tuambie labda kwenye nafasi uliyoipata unaona hatimaye sasa inakufaa, kwa sababu pale Young Africans kuna vigogo, kuna wachezaji ambao wanatoka mataifa mbalimbali. Wewe kama Shekhan umejipanga vipi na unaiona ni klabu gani na unaenda kunufaika vipi sasa hatimaye kuwa ndani ya Young Africans?
Ukisema kama vigogo, yani kama unanitisha. Na mimi najiamini mimi mchezaji, na kwa uwezo wa Mungu nitapambana, ila mtu ataona, kila mtu ataona kama Shekhan ipo vizuri. Ya mimi mwenyewe najikubali. Kwanza mtu aanze kujikubali wewe mwenyewe. Na mimi najikubali kama nitacheza. Ndio hivyo.
Shekhan bwana, kwanza hongera kwa goli lako la kwanza katika mechi yako ya kwanza ambayo umechezea timu ya Yanga vijana, umeweza kufunga goli zuri sana ambalo limekuwa gumzo tena mitandaoni. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba uliposajiliwa katika klabu ya Young Africans imekuwa ni mwendelezo wa vipaji kutoka visiwani Zanzibar kujiunga na klabu hiyo. Lakini pia kuna wakongwe ambao walishawahi kuitumikia timu hiyo na wachezaji wengine wakubwa kama kina Abdi Kasim Babi, akina Faisal Salum na sasa yuko Mudathiri Yahya Abasi. Kwa upande wako unadhani wale waliokutangulia kutokea hapa visiwani Zanzibar kuichezea klabu ya Yanga wanakupa deni kiasi gani ndani ya klabu hiyo?
Kwanza kwa wale ni kaka zangu kama Mudathiri, Ibrabaka, yani kama ndo kaka zangu, na wamenambia wakufika, wamenambia Shekhan, jiamini, cheza mpira na kipaji unacho, na ukionyesha kipaji unacheza kwenye timu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwanza fursa, umepata fursa ya kucheza mechi ya kwanza, ni ya kwanza, yani ya kwanza pale kuonekana na mashabiki. Kwanza nilipata furaha sana. Alafu kama unavyoona kwenye magoli yote nimehusika kwenye kupiga pasi na kufunga mpaka kufikia ile hatua ya kufunga. Yaani kazi kubwa mmeifanya. Kifupi kazi kubwa mmeifanya bana.
Na kuna watu ambao wanalinganisha staili yako ya uchezaji pamoja na yale mashuti, wanasema kwamba tayari Young Africans wamemsajili Abdi Kasim mpya. Kwa upande wako hii unaichukuliaje?
Fursa kweli kusema hivyo, kupiga golini kwa kiungo jambo la kawaida sana, na hasa hasa Zanzibar kwenye kupiga tupo vizuri. Na fursa kama hiyo mwenyewe nimesikia, ni fursa kama hiyo kweli kwenye kupiga, hata magoli yangu mengi mimi kwenye kupiga ya mbali, na uwezo wa kupiga ninao, nguvu ninao, kwanza miguu yote miwili, nashukuru Mungu kwa hilo.
Yaani ukijichanganya mpira ukaja kushoto ameumia mtu.
Yote miwili, yani na uwezo wa kupiga miguu yote miwili, yani kwa hiyo kipaji hicho Mwenyezi Mungu kanipa.
Na kwenye usajili pia kuna Ile tabia ama tunasema kwamba mchezaji mzuri anakuwa anawaniwa na timu nyingi. Kwa mitandao tuliona kwamba Simba pia walikutaka, lakini pia Young Africans walikutaka na wewe ukasajiliwa na klabu ya Yanga. Kwanza ulipata ofa kutoka pande zote mbili au ni Yanga peke yao walikufuata?
Ofa ilokuja ndio hiyo moja, yani hiyo moja imekuja ofa hiyo kwa Yanga, nimeenda Yanga, hizo za Simba mimi sizijui.
Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Yanga
Hizo hamna kitu hizo.
Sawa, tuzungumzie sasa namna ambavyo kwa sababu sisi tunakuona tayari ni mchezaji wa kimataifa. Yaani kufika pale ulipofika ni mchezaji wa kimataifa. Hongera kwa hilo, lakini pia tuambie sasa Yanga unawaahidi nini na unaenda kuwapa kitu gani? Yaani kile ambacho unawaahidi, kwa sababu uongozi wa Young Africans mpaka ukuamini, manake pale engineer alipo yeye anajua kabisa hapa sijakosea. Unamwambia nini?
Ya, kwanza Yanga timu kubwa na fursa kama hiyo, yani kwenda kuisaidia timu mwenyewe nikacheza nikaonekana na kuisaidia timu pale ilipo na ili kuzidi iwe juu, yani kuisaidia timu kwa kuzidi iwe juu zaidi. Ndio hivyo.
Labda baada ya kupata sasa huo maarufu mkubwa, kwa sababu hatukatai kwamba toka nyuma ulikuwa sio star, ulikuwa star. Lakini sasa tunazungumza wewe ni superstar, umeona? Kuna namna yoyote ambayo superstar unaanza kukutesa labda maybe mitandaoni, sehemu mtaani, kwamba sasa ukimwona Shekhan hivi hivi, yani kuna namna ushaanza kuza yuko Yanga yule.
Yani kiufupi ilikuwa hivyo, sipo hivyo yani. Yani kwa sasa hivi nipo hivyo ninapopita, Shekhan mchezaji wa Yanga mpya, yani fursa kama hivyo nazipata, yani kwa star bado sija star, lakini kwa fursa kama hivyo ni Shekhan mimi nani naona raha, yani hapo bado ile nataka niwe juu, niwe nipo juu zaidi yani. Yeah.
Unapozungumza hivyo nazungumza kuna wale watu ambao wanaanza kuona huyu jamaa kashaanza kutukataa, sio unaelewa? Au ukishika simu yako tukifungua tu data unakutana na meseji 90,000, yani walio post Insta, walio ku DM Insta, walio ku DM WhatsApp, watu mbalimbali. Nazungumzia hizo.
Hizo zipo, yani ukifungua data unaweza kukuta mtu fulani Shekhan, au wengine hata kwenye ukaangalia wanavyokuposti, upo vizuri dogo, jikaze hivi na hivi, wengine wanakupa moyo. Kuna wengine wanakuta ile anakubomoa mchezaji gani sijui hivi na hivi, wala urojo, yani mpaka hivyo pia unakuwa unaitwa yani. Nashukuru Mungu yani kwa kusifiwa yani watu wengine wanakupa moyo, jikaze dogo hivi na hivi. Nashukuru sana kwa hilo yani.
Pongezi za kwanza ulizipata kutoka kwa nani? Za kwanza kabisa ulipojiunga na ndani ya Young Africans, nani alianza kukupa pongezi kwamba bwana Shekhan kwenye familia, kwamba Shekhan bwana hongera sana, na akakupa matumaini makubwa?
Wazazi wangu kwanza, jambo la mwanzo wazazi wangu, hata fursa yangu mimi nilipopata kwa naenda kusajili Yanga, hata mama yangu, babangu, hata bibi zangu wamefurahi sana kupata fursa kama hiyo. Alafu kama mimi naona bado Shekhan mwanetu alikuwa anaona bidii zangu na mwenyewe ninavyotoka hapa naenda mazoezi kama hivi, mwenyewe naenda zangu mazoezi, mwenyewe najikaza. Wazazi wanipa moyo, Shekhan unaweza, jikaze mwanangu, vina na Mwenyezi Mungu ajalia. Nimepata fursa hiyo hapo kuchezea Yanga.
Kuna ugumu wote maybe uliupata kabla wakati wa unacheza mpira kama underground kwenye hizo timu zingine zingine mpaka sasa umejipata? Maana sisi hapa tunapozungumza Tanzania inakuona wewe umejipata. Ugumu ambao uliupitia ama urahisi ambao uliupitia mpaka sasa anaitwa Shekhan aliye ndani ya klabu ya Young Africans, klabu kubwa barani Afrika.
Kwanza kwa nimepata fursa yani kwa nimeenda timu ya JKU, nimeanza JKU ndogo kwa muda miaka 6, nimeanzia pale na miaka 12. Yani nimeenda pale nimecheza mashindano makubwa makubwa kwa Coca-Cola yale, ningali bado nipo mdogo, naenda napoa mechi kadhaa, nachezeshwa dakika ambazo zile za kuchezeshwa mtoto mdogo, si za kupewa dakika, yani dakika nyingi ile kwa kama unapoa paka. Yani nimepewa fursa hivyo na nimecheza, nashukuru Mungu kwa nimecheza, nimekuzwa vile vile paka nikatolewa timu kwa mkopo. Kupelekwa timu kwa mkopo daraja la kwanza nimecheza na mpaka nimepata fursa kupandishwa tena timu kubwa JKU. Nimecheza msimu wa kwanza ule pale nimecheza kama ni bado mtoto nimecheza, lakini bado kwa kocha ananiamini kucheza na naye pia alikuwa ananipa moyo, yani Shekhan unaweza cheza mpira hivi na hivi, punguza yani usiwe na mambo ya vikundi vikundi yale. Mpaka nimemsikiliza sana kama yeye ndo mwalimu, afu ndo kama yeye ndo ananifanyisha training zile nimefanya na nimemsikiliza na mpaka napata fursa kama hii, yani fursa kubwa. Kwanza nashukuru Mungu sana kwa kupata fursa kama hii.
Ndani ya safari yako ya mafanikio ambao mpaka hivi sasa upo ndani ya kikosi cha Young Africans, tunasema kwamba kuna watu, lazima kuna watu ambao watakuwa wameplay part kubwa sana mpaka wewe kupata nafasi ya kusajiliwa katika kikosi hicho, japo juhudi zako pamoja na Mungu zimekufikisha pale, lakini tuna Tungependa kufahamu kwa namna gani labda wachezaji wenzako ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya NBC kama Faisal pamoja na Mudathir Yahaya, akina Ibrahim Bacca, ni kwa namna gani wameplay part kwa wewe kuweza kupata timu katika NBC Premier League?
Wao wenyewe wamefurahi, yani sababu kama mimi ndugu yao mdogo alikuwa anaenda kuangalia anapocheza mpira, wao wanaenda kina Fei, kina Mudathir, kina Baka walivyokuwa wanacheza timu mwanzo, wakati mimi bado nipo timu ndogo, nilikuwa naenda naangalia wenyewe na copy kitu kama wachezaji na mimi mchezaji na copy kitu, yani wao wenyewe wamefurahi kupata fursa kama hii, alafu kama mimi mdogo wao wamefurahi.
Sawa, Shekhan, natamani kujua baada ya wewe sasa kuwa kwenye nafasi hiyo, unawaambia nini wale ambao pengine nao pia wanapambana kama wewe, kwa sababu ulipotoka timu yako bado kuna wengine nao wanapambana. Wewe unawapa ujumbe gani sasa?
Mimi nachoomba mimi yani wenzangu kama ndugu zangu, kaka zangu wengine, tujikaze, maisha mpira ndo alivyo haya. Yani fursa moyo wakubwa wafanye bidii, waombe dua kwa nguvu mwenyewe, hata kama mimi mwenyewe naweza kuomba dua mtu fulani hivi au hivi au hivi, yani sio kifupi, sio kwanza sisi wenyewe Zanzibar tunapendana, yani kama si wachezaji tunapeana moyo, anapoenda unapoenda fanya hivi dogo hapo, jikaze, ongeza hicho, au wenyewe paka yule shabiki Zanzibar nakupa moyo, yani nashukuru kwa hilo yani.
Role model wako ni upi? Role model ambaye ni wa kwako?
Yani mimi kulikuwa mchezaji ninompenda ni katika kwenye mambo ya mipira yani. Kwa mimi na Ulaya yani, Ulaya nampenda Paul Pogba. Maana Pogba ndo
Na umesema unapiga miguu yote, maana mpaka saa hizi washapata Pogba pale Young Africans.
migote miwili napiga, afu ndo wangu ndo Paul Pogba, mwenye mchezaji ninompenda moyoni.
Sawa, na tuende kwenye hili hapa sasa. Kitu gani ambacho Shekhan anapenda na kitu gani ambacho huwa hapendi kabisa yani kusikia wala kukiona yani kwenye maisha yake?
Kwanza kwenye maisha yangu mimi kwanza napenda kila mtu niwe pamoja naye, rafiki yangu. Yani sipendi kugombana na watu, yani kama vile hata kama unakuta unasema alafu mambo ya vikundi mimi nakuwa sina, yani alafu kama namkuta hata kama mwenzangu tumekaa hana kitu fulani, mimi mwenyewe nipo tayari kumsaidia, kama ninacho namsaidia, kama sina namsaidia. Lakini kitu kwa sipendi moyoni mwangu, yani kumkuta mtu ananisema alafu mimi mwenyewe nasikia yani hicho nachukia sana. Ndio maana unakuta hata mimi mambo ya maskani, yani mimi nipo tayari, yani nimetoka ndani mwenyewe zangu mazoezi, nimerudi mazoezi, nimekaa ndani, lakini ukudi kukaa maskani, najua maskani kuna mambo mengi. Ushauri unakuta ushauri mbaya. Yani kifupi ndio hivyo, yani mimi sipendi mtu kwa kunisema kiubaya na kwa sipendi.
Lakini pia mtaa wako huu wa Jang'ombe ni kwamba kuna wachezaji wengi sana, vipaji vingi vimetokea hapa. Tukimzungumzia Mudathir Yahaya ametokea hapa, akina Abdallah Kheri Sebo au akina Shaibu Ninja wote wametoka hapa. Labda huko mazoezini, kwa mfano kama kipindi cha likizo mkikutana mazoezini inakuwaje?
Yani kifupi si kama mazoezini, hata kama unaweza kuna ndondo nyingi huku kama kokonati, ya mle cup, yani unakutana unaweza kucheza nao timu moja, wanakupa moyo, si kama ndo wale tena washakuwa ma star wakatena ndo kama wewe unacheza timu ndogo tena kakudharau, wanakupa moyo. Nashukuru hivyo dogo kaza hivi na hivi, na kweli hata sio unapoona hata kama mimi naishi nao vizuri kama Mudathir. Juzi juzi tu tumetoka kucheza timu ya taifa na naambia usiogope, jiamini. Unajua ulimwengu wa watu, watu wapo wengi kama vile, afu uwanja umejaa, afu ndo fursa unapata kama vile yani, alafu mbele ya rais wa nchi nipo pale. Yani kitu kile kama kile pale kwanza unaweza kukupa pressure. Yani nashukuru Mungu, yani nimecheza mechi salama, nimemaliza salama mpaka sasa hivi yani.
Kwenye kumbukumbu zako za mpira ni kitu gani ambacho wewe unakumbuka sana? Kila ukikaa ukifikiri unakumbuka kweli hapa hii ni mbaya au hii ni nzuri, yani kwenye kumbukumbu zako za mpira.
Yani katika kumbukumbu yangu ya mpira nakumbuka tulienda mashindano Arusha. Alafu ilikuwa tunacheza nusu. Timu tushafungwa moja. Alafu natokea penati mbili uwanjani nakosa. Alafu tushafungwa moja. Alafu yani kitu katika siwezi kukisahau, yani kitu hicho hapo. Penati zote mbili nimepiga nimekosa. Kipa mmoja amegongesha posi, mmoja kipa kapangua. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu atujalia ile mechi tukarudisha goli na tukashinda kwa penati. Yani katika kitu ilikuwa yani mpaka namaliza ile mechi mimi siamini, yani kama tumeshinda. Maana penati mbili kukosa kwa mchezaji uwanjani kwa kitu hicho yani wakati wananiamini, wanajua afu ulikuwa naongoza magoli na magoli 7.
Wakati walikuamini yani wakakupa zote.
Alafu nakuta kama vile ndo natakiwa nikaongeze tena pale ije ya magoli ya juu, alafu nakuta nimekosa penati mbili kwa siku moja, alafu ndani ya mchezo mmoja. Alafu tupo nyuma yani tunaongozwa kwa goli moja. Da.
Kumbe wewe ni Shekhan, ni utaratibu wake toka utotoni, amekuwa ni mtu wa kuaminika kwenye vikosi vya mpira mpaka sasa hivi.
Yani kwa kitu chapo nashukuru Mungu kwanza nafunga hata kama nilipotokea nafunga. Yani nashukuru Mungu kwa hilo.
Labda kwa Hiyo siku ambayo unasema kwamba ulikosa penati mbili lakini kwenye matuta mkashinda, ulicheza penati kwenye kipindi cha matuta?
Yani kiufupi kwenye matuta sijahusika tena hapo. Yani mimi mwenyewe yani moyo ukaanza, yani nikasema hapa siwezi kwenda. Yani nakumbuka kwenye fainali tunashinda magoli mawili yote nafunga mimi, alafu kwenye fainali. Yani kama ndo nikajitoa kwenye yale mawazo yaliyotokea huku nyuma kwenye nusu. Yani sijahusika kwenye penalti. Kifupi pale mimi sijahusika tena kwenye penalti.
Kwa sasa una confidence kwenye upigaji wa penati?
Confidence ninayo kwenye penalti.
Nje ya mpira Shekhan anapenda nini?
Shekhan anapenda vitu vingi. Shekhan anapenda kwanza furaha, yani furaha sana na anaipenda yani katika maisha yake kwake anaipenda furaha, anapenda kuishi na watu. Hata kama unaona ndugu zangu hapo alipo, wenyewe wanafurahika kwanza kwa nipo na mimi wanapokaa Shekhan, Shekhan, wenyewe wanafurahika. Na mimi pia nafurahi kwamba naona kama ndugu zangu.
Hapa Zanzibar bwana, wakati tunakuja mimi na ndugu yangu hapa, kuna sehemu tulifikia tukaambiwaje? Ukifika Zanzibar kuna mawili, aidha urudi au baki hapa hapa. Tukapewa na maua fulani hivi tukayaona kweli, mimi na rafiki yangu tukashauriana tukasema hapa haturudi. Yaani inaitwaje? Asmini, tukasema hapa haturudi. Tuachane na huko, ninachotaka kuzungumzia hapa ni kwamba Shekhan, baada ya kupata hii fursa na hatimaye unaingia sasa huko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwa unacheza na timu yako. Pengine kuna mtu anaondoka naye au ni wewe Shekhan bado uko Shekhan kama yeye. Maana wengi hawajui maisha yako, wewe ndio ushaoa au uko kwenye mahusiano au bado uko single, bado huna mahusiano hivyo.
Yani kifupi sipo kwenye ndoa, hata sipo kwenye mahusiano. Yani mimi nipo kama mimi mwenyewe, na kwa sasa hivi kwanza najali sana kutengeza maisha. Nashukuru Mungu, yani sasa nataka nitengeze maisha na Mwenyezi Mungu anajalia dua zangu zote nazoomba kutengeza maisha. Yani mimi kifupi nipo single.
Uko single.
Nipo single.
Sasa na sisi tunaomba nikushauri hii, huko bwana, huko nakwenda huko. Sio sehemu nzuri huko. Hilo jiji hilo lina watu wao, kae nao makini. Wanasema wengi wa vipaji vyao wanaenda na vipaji, wana moto, wanaisha kwa sababu ya hao watu.
Unajua kwa kila mtu focus yake aliweka kwenye maisha ya mpira. Unajua wengine wanaweza kwenda kule kweli wanafuata starehe, lakini mimi kwa lengo kule nilienda lengo langu moja, kutengeza maisha ya mpira ili nicheze mpira na mimi nionekane. Kwa hilo.
Ligi ya NBC pamoja, tukizungumzia hivyo tunazungumza pia timu za Young Africans, Simba, Azam zimekuwa ni kama daraja kwa ajili ya kuwavusha wachezaji kwenda kucheza kwenye timu zingine kubwa zaidi barani Afrika hata nje ya Afrika. Kwa upande wako, labda malengo yako kwa miaka ya baadaye tuseme ya kimpira?
Kwanza fursa kama hiyo pia nyingine, fursa kama hiyo kweli, yani wale wapo kutengeza wachezaji kweli, kwa fursa kama hiyo hata kama mimi mchezaji nafurahi sana ningepata fursa kama hiyo. Alafu kwanza kujiamini kama nimetengezwa hapa paka nimetengeza fursa kama hiyo kuipata kwenda kucheza timu nyingine. Yani fursa hiyo yani katika moyo wangu ipo, yani katika kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo ndio fursa ambayo unategemea siku moja ucheze nawe barani Ulaya.
Na mimi nicheze na mie kama mchezaji.
Ulaya.
Timu naipenda Ulaya bana, Manchester United.
Bwana Shekhan, pole sana huko Man U.
Nipo Man U.
Ulimpenda Pogba kipindi kama nini?
Hata Pogba hata mwanzo alipokuja Man U kipindi cha Ferguson ngilea kutoka juu, hata alipokuja alipoondoka mwanzo pale Juve, anapoenda Pogba mimi nakuwa namfuatilia sana.
Man U, ila Man U ni timu yako kabisa.
Ndio timu yangu moyoni naipenda.
Kwa hiyo pale inapotandikwa wewe Shekhan waga ni maumivu yani
Maumivu anakuwepo, alafu katika timu unaipenda mwenyewe kushangilia, alafu tena anapofungwa yenyewe maumivu yanakuwepo.
Garnacho hatimaye Yanga wamepata Garnacho bwana, Garnacho mweusi. Pogba na Garnacho. Wao wote miguu yote anapiga. Shekhan, kwa kumalizia kabisa, hawa vijana wadogo wadogo tunaona Zanzibar tumeambiwa kila mmoja anacheza mpira. Pengine kwenye maisha ya mbeleni umepanga nini na wewe kusaidia kama utajaliwa? Sababu sisi tunakuombea heri, ufikie huko ufanikiwe. Ukifanikiwa ukawa na labda na maisha makubwa ambayo unaweza nao ukashika mkono wengine. Una plani zozote maybe za kufungua academy au kitu chochote kwa ajili ya kusaidia wachezaji wenzako ambao wapo?
Fursa hiyo ninayo kwanza kama kuwasaidia ndugu zangu, yani kama mimi nilivyosaidiwa na mimi kama mimi Muislamu na moyo kama wa kuwasaidia ndugu zangu, kama naweza nikawasaidia na katika maisha yangu naweza nikawasaidia.
Okay. Sawa bwana, sisi tukuache kwa sababu nadhani haya mengi ambayo tumezungumza tukuache bwana, kwa sababu muda sisi tunao mengi ya kuzungumza nawe, lakini muda kwa mazoezi hatuwezi tukaacha waje kwenye mazoezi ukae na sisi. Shekhan, shukrani sana, na Bwigane TV nadhani wameenjoy watazamaji wote. Tukuruhusu uende kwenye mazoezi yako Shekhan. Haya, asante sana bwana. Hapa niliposimama kama ulivyosikia, tulikuwa na Shekhan, mchezaji kiungo mahiri kabisa ambaye amesainiwa na klabu ya Young Africans. Of course anapiga na miguu yote miwili na ubora wake sio wa kupimwa kwa macho, bali ubora wake unapimwa kwa yale ambayo ukiangalia na takwimu ambazo anazo hivi sasa. Shukrani kwa wewe ambao ulikuwa unatazama Bwigane TV kutoka hapa mtaa ambao lakini pia nyumbani kabisa ambako amezaliwa kijana huyu Shekhan, ambapo anaishi pia. Mimi ni Tony Alex, nyuma ya kamera yupo Salum kuhakikisha sisi tunapendeza zaidi. Asante.